Bana Kisugu, wana Simba na jambo lenu, yaani kuelekea mchezo wa marudiano dhidi ya Al Ahli Tripoli, hamasa ndo iko hivi.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Nafikiri mapokezi ya Kibaha, waandishi mmekuwa mashahidi, mmeona kwa namna ambavyo watu walivyojitokeza, lakini yote hii kuona jinsi ambavyo wanavyokuja kuisupport timu yao na kuiunga mkono. Lakini kimsingi niwaambie wana Kibaha tu, kuja katika viwanja kama hivi bado sio shida, lakini kikubwa tunahitaji kuona wana Kibaha wanakuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili kuhakikisha kuisupport timu na mipango ya timu kwenda kutimia.
Hii hamasa pia inaashiria nini kuelekea mchezo huo, Kisugu?
Inaashiria mambo mazuri kwa namna ambavyo mwitikio ulivyo wana Simba walivyoitikia na jinsi ambavyo nyinyi mmeona namna ambavyo wana Simba walivyokuwa mapokezi, lakini kimsingi kila mwana Simba anajua umuhimu wa mechi kati ya Simba na Al Ahli Tripoli. Lakini wana Simba kwanza kufanya hamasa hii ni tamaduni ambazo wana Simba tunazo. Tukafika kipindi kama hiki tunakumbushana, kuambiana umuhimu wa mchezo ili kuhakikisha kwenda kuitoa nini? Kutoa support. Na Waswahili wanasema siku zote nyota njema inaonekana asubuhi. Kwa namna ambavyo mwitikio na kwa namna ambavyo watu wametoa support inaonyesha dhahiri shairi tunakwenda kupata matokeo mazuri dhidi ya Al Ahli Tripoli.
Umemsikia meneja habari na mawasiliano anasema kwamba wale jamaa kwa maana ya Tripoli wamekuja na mabouncer
Wamejisahau tu. Kuna timu ilikuja mpaka na magodoro ya kulalia hapa. Kuna timu ilikuja mpaka na ndoo za kuogea. Kuna timu ilikuja mpaka na mabarafu, maji ya kunywa, lakini mwisho wa siku walikuja kufa katika kiwanja cha Benjamin William Mkapa. Al Ahli Tripoli wanajua ugumu wa Simba pindi walipokuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Al Ahli Tripoli wanajua Simba ni ngumu kuwazuia pindi endapo wanapotaka jambo lao, hususan katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vyovyote iwe, wamesahau kubeba pumzi kutoka Libya kuja nazo. Wamesahau kubeba hewa ya kwao kuja nayo, lakini kama kana kwamba wakiendelea kuvuta hewa ya Tanzania na kulindwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kulala kwenye hoteli za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakifika katika uwanja wa Benjamin Mkapa tunawakaanga.
na wakaanga.
Kauli moja tu, kun fayakun, kuwa lazima iwe. Hakuna hadithi ya babu na bibi. Story iliyokuwepo Simba namna ambavyo anatoka hatua moja na kwenda hatua nyingine. Kuna muda mwingine lazima tuambizane maneno makali ili tuweze kufanikiwa kile ambacho tunafanyaje tunachokihitaji. Sisi lazima tunakiri mechi haitakuwa rahisi. Moja, kwa sababu Arabia wanajua namna ambavyo Simba walivyokuwa ugumu katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na imani kwamba watajipanga zaidi ya mara mbili na namna ambavyo tulivyocheza wapi nyumbani kwao. Lakini Waswahili wanasema kama umekosa Alhamisi usitegemee Ijumaa utafanyaje? Utapata. Mipango ya kupata Alhamisi ya Ijumaa inaanzia Jumaa ngapi? Inaanzia Alhamisi. Wameferi, wamefika kwenye ardhi ya Mama Samia, wameingia kwenye kikango. Lakini niwaambie mashabiki wa Simba, moja ya sababu Simba kupata matokeo mazuri katika hiyo mechi ni mashabiki wa Simba kwenda katika uwanja Benjamin William Mkapa.
Mnaongea mbali, sogeni hapo.
Uwanja Benjamin William Mkapa na wachezaji wa Simba, mimi napata bahati ya kuongea nao. Kikubwa waliniagiza, waliniambia Kisugu, sisi wachezaji kama tuliweza kutimiza majukumu yetu Libya na tuna uwezo kwenda kutimiza majukumu yetu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Nenda kawaambie mashabiki hususan wa Kibaha mlipokwenda kuzindua nini? Uzinduzi wa hamasa kuelekea katika mchezo wetu. Tunawahitaji katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na mimi leo nimeongea na wana Kibaha kabla ya nyinyi, wana Kibaha wamenithibitishia watakuja katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Bana, kweli mtaenda?
Naenda kumwambia Mohamed Hussein Tshabalala, naenda kumwambia Fernandez Debora, naenda kumwambia Okejepha, na kwenda kumwambia Shomari Kapombe, naenda kumwambia Yusuf Kagoma. Yale mlionambia wana Kibaha wamekubali watakuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wao wanachotaka kuiona timu inatoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, tunakwenda kutimiza malengo yetu siku ya Jumapili.
Ya kuhusu mgeni rasmi pia kuwa Yusuf Ali Kagoma.
Yusuf Ali Kagoma ni mwana Simba, ni mchezaji wa Simba, ameteuliwa katika shughuli ya Simba kwa mgeni rasmi. Kikubwa sisi kama mashabiki tumekubaliana na uteuzi wa viongozi ambao wafanyaje waliouteua. Tumewaunga mkono katika hili, tutawasapoti katika hili, na nendeni mkamwambie msemaji namna mlivyomteua Kagoma kuwa mgeni rasmi. Wana Simba wamefurahi, wana Simba wameenjoy na wanasema watakuja katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Makofi wanapiga.
Wamefurahi wana Simba.
Yaani wameipokea hiyo.
Wana Simba hivi sasa wanaamini kikosi chao, wana enjoy na watakuja katika uwanja wa Benjamin. Kuja kuiona Simba ni 3,000. Maana yake leo ni Alhamisi. Ukiamua leo kuweka buku mpaka Jumapili umeweka buku 4, buku nauli buku 3, unakuja katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa nini wasije?
Ubaya ubwela.
Ubaya? Tunakuja kuwakaanga.
Mpaka hatua iliyofikia wao wenyewe washaanza kutuogopa.
Mpenja, nataka niseme dhamira yetu, nia yetu, ukubwa wetu ukilinganisha na mashindano ya shirikisho tunayoshiriki, ili tuweze kutamba mjini lazima tukawe mabingwa katika mabingwa wa shirikisho barani Afrika. Lazima tukiri tuseme hadhi ya Simba na mashindano yao ni vitu viwili tofauti.
Tofauti havifanani.
Uzito wetu sisi ni kule, lakini siku zote wanasema, si ndio, kuteleza sio kuanguka, lakini tunahitaji kwenda kuonyesha uzito wetu.
Kuanguka
Moja ya kuonyesha uzito wetu ni kwenda kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika. Hiyo ndio itakuwa story.
na kulileta Tanzania.
Story ya kucheza fainali mashindano haya tulitengeneza 1993. Golini Mohamed Mwameja hiyo. Fullback Kasongo Asumani, fullback Rashidi Abdalla upo? 4 Mustafa Oza, sentafu Masatu, 6 Hussein Amani Masha hiyo. Sisi kucheza fainali sio
Ulikuwepo?
Kipindi hicho mimi bado kijana.
story. Simba kucheza fainali mashindano hayo sio nini? Sio story. Simba story ni kwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Inshallah chini ya Mwalimu Fadlu tunakwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho mwaka huu. Kama mwenyekiti wa bodi wa klabu ya Simba Mohamed Dewji Mo amethibitisha sisi wanachama na mashabiki tukaendelea kumuunga mkono mipango yake na mikakati yake kuhakikisha Simba anakuwa mabingwa wa shirikisho. Kwa nini wana Simba tusiunge mkono kiasi kwamba kuona namna ambavyo dhamira na nia ya mwekezaji wetu inakwenda kufanyaje? Na kwenda kutimia. Na ni waibie siri kwa mapenzi makubwa ya mwekezaji wa Simba Ahmed Ally akutaka kumalizia alisema kiingilio eleka shilingi ngapi? Mwekezaji ambia hapana, wekeni 3000 wana Simba ofa.
Wajae.
Kwa nini wana Simba wanashindwa kuitumia ofa? Niwaambie tu wana Simba, tukutane katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Mkapa.
Na cha mwisho niwahusie sana wana Simba. Niwahusie sana wana Simba. Ukiamka Jumamosi una 10,000 ukamwona mwana Simba kaamka vibaya, mchukulie tiketi naye 3000 akaangalie Simba.
Tusaidie wenyewe kwa wenyewe.
Ndio. Sasa una 10,000 kwa nini unakwenda kumwangalia Debora peke yako? Una 10,000 kwa nini unakwenda kumwangalia Mohamed Hussein peke yako?
Utakuwa binafsi.
Mwambie jamaa yangu we, chukua tiketi na mimi chukua 3000, 3000 twende tukakapate burudani.
Inatosha Kisugu, usikaushe sauti.
Asante sana.
Mo. Kwa hiyo kawaambia wana Simba wote kwamba tujae uwanjani ili mradi tumkafini huyu mtu, kwa sababu shughuli ilishaishia kule kwao. Japokuwa amekuja na mabausa, lakini sasa sisi kama wana Simba wenzao Al Ahly walikuja na masufuria pamoja na vioo na mapipa yote walikuja nayo pale, lakini huyo Al Ahly Tripoli tumhakikishia kwamba sisi Simba hatunaga jambo dogo.
Na mapipa.
Sisi kila shughuli ni kubwa kwetu sie wana Simba Sport Club, na tumeungana kwelikweli, na ndio maana mpaka hii shughuli leo. Kwanza tuwashukuru viongozi wa Simba Sport Club pamoja na Ahmed Ally kwa kutuheshimisha hapa Kibaha, maana leo amekuja kufanya shughuli kubwa sana. Kwa hiyo sisi kwa umoja wetu ametuheshimisha sana sisi wana
Heshimisha watu wa Kibaha.
Kabisa kabisa, ni jambo
Kibaha. Kwa hiyo sisi kwa umoja wetu sisi tumhakikishie kama deni la mashabiki tuwaambie kabisa kwanza kile kiingilio alichokitaja, hata kama wangesema shilingi 10,000, sisi wana Simba tulikuwa tunajaza uwanja, lakini kwa sababu tajiri wetu ni tajiri, ameona kwamba niwaongezee hawa 2,000 zao wakaingia uwanjani, basi sisi hatuna la kumshukuru mwekezaji wetu. Tunasema kazi ni moja, nguvu moja, wana Simba Sport Club na wana Kibaha tupo timamu, tupo imara.
aendelee kuwa na moyo huo wa kujitolea kwetu.
Asante.